Songa mbele ni kuwa Shirika la Afya Duniani linashauri mataifa yasiwe na zaidi ya asilimia 15 ya akina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji. Nchini Kenya, hata hivyo, viwango vya upasuaji wakati wa kujifungua vimeongezeka kutoka asilimia 9 katika mwaka wa 2014 hadi asilimia 17 mwaka wa 2022. Mwanahabari wetu Faith Misanya ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Upasuaji wakati wa kujifungua una hatari zake, hasa unapofanywa kwa mahitaji yanayojifungua wakati hamna ulazima kama anavyoshauriwa na daktari.
Prefer natural way of birth because it's easier compared to cesarean.
Shirika la Afya limesema upasuaji usio na lazima unaweza kusababisha kuvuja damu nyingi, maambukizi katika kidonda, ucheleweshaji wa kunyonyesha, matatizo ya baadaye katika ujauzito na muda mrefu wa kupona. Wataalamu wanasema wanawake wa umri wa kupata mtoto katika jamii huwa maoni kinzani kuhusu njia za asili za kujifungua na upasuaji, mara nyingi kutokana na taarifa kutoka kwa marafiki.
Times in the public hospitals, because of limited resources and competing needs, we don't allow women to choose which mode of birth they want. But in the private sector, where we have enough resources, we are able to allow a woman to decide which mode of birth she wants.
Utafiti wa kidemografia hapa nchini unaonyesha kuwa kaunti 19 zina zaidi ya kiwango kilichopendekezwa cha asilimia 15, ikiongozwa na Kirinyaga kwa asilimia 40, Kiambu asilimia 33, Tharaka Nithi asilimia 30, Nairobi asilimia 28, Taita Taveta asilimia 27. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Misanya.